Nchini Marekani. Kwingineko, idadi ya wanafunzi wa humu nchini wanaofurika katika mataifa ya kigeni kuendeleza masomo yao ya chuo kikuu na haswa kusomea shahada ya uzamili inaendelea kuongezeka. Kiu hiyo ya wanafunzi inasemekana huenda ikaongezeka kutokana na fursa za ajira zinazotarajiwa kuongezeka kwa Wakenya kwenye ughaibuni kutokana na juhudi zinazowekwa na serikali ya sasa.
So instead of $40,000 every year,
Six courses in your bachelor's.
One thing that I'm really happy about this exhibition this time round is that we have a diverse mix of universities from all over. And one thing that we've really focused on is that we understand that the parents are facing difficult times, and we're bringing in universities that are within the affordable range. And there's a huge misconception so far that studying abroad is for the rich and not for the poor.
I'd like to tell you that Thailand really welcomes you to our country, not only because we have good universities in Thailand in a very affordable price, but you also will experience our diversified culture, diversity, love, sharing, and good opportunity for you students.
Apart from a student deciding which course they want to do, Educare has been very instrumental in making sure that they do a personality test and ensure that a student chooses the correct career and they have the best experience abroad.
Nam, ni afueni kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Daniel Comboni iliyoko katika mtaa wa Korogocho kwenye kaunti ya Nairobi.